Lakini nilivyoolewa na huyu kaka, maisha yangu ndipo yalipoanza kuvurugika. Hatu hadi mimi nilikuwa nampenda, kumbe mimi kumpenda kule ilikuwa pia sio mimi, ni uchawi pia ulikuwa ndani yake, ambaye nilikuwa namng'ang'ania yule Hasani ni kwa ajili ya dawa na shida. Na ndio maana hata mimi mtoto niliyemzaa, mimba nilibeba miezi 11.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Alikaa hapa mbele yako anaitwa Latifa. Latifa bwana anapitia matatizo kidogo magumu magumu mengi mengi kweli. Tupo hapa kupiga naye story kidogo, tuongee naye dada yetu. Kwamba haya mambo alijikutaje? Unajua kuna ile mitego unaingia, vitu fulani unaingia, unafikiria sijui niliingiaje, lakini ukitoka utawahi kurudia tena mle ndani. Kwanza habari yako bwana?
Salama.
Pole bwana na mikasa ya maisha haya. Najua maisha haya yana vitu vingi, yanakupa muda mwingine unachostahili tu, sio unachokitaka.
Kwa kweli, maana mimi kwangu imekuwa ni too much. Yaani kwangu imekuwa ni zaidi ya matatizo. Yaani matatizo nilokuwa nayo mimi mpaka nashindwa sijui nianzie wapi.
Pole sana. Kuna siku umewahi kukaa ukaona kabisa, bora nisingeolewa au hata bora ningeolewa na mtu mwingine?
Ni kweli kabisa unayosema kakaangu. Yaani kuwaza vitu kama hivyo kwa mtu kama mimi ni lazima niviwaze. Kutokana na matatizo ambayo mimi napitia mpaka sasa hivi kwenye maisha yangu. Yaani matatizo ambayo kwa mwanamke wa kawaida au kwa wanawake wa sasa hivi wa kizazi hichi cha sasa hivi hawawezi kuvumilia.
Mambo magumu.
Yaani ni mazito. Japokuwa na mimi ni kizazi hichi hichi, lakini mimi namsifu mama yangu kunizaa mtoto kama mimi au mwanamke kama mimi. Japokuwa na mapungufu yangu, lakini ninayoyapitia ni mazito kwa kweli.
Kuna mtazamaji anakuangalia hapa kwa mara ya kwanza, labda amekuangalia mara kadhaa, amejua tu Latifa anapitiaga mateso yeye na mume wake, hajui wewe mwanzo wako ilikuwaje kuwaje, wewe na mmeo mlikutanaje mkafikishana hapa mlipofika siku ya leo. Labda leo tungewapa story kidogo watu waelewe, maanake mtu mwingine anaweza kaa tu na jamani, familia kabla mjaolewa uchunguzeni kwanza.
Kwa kweli mimi Latifa ni mzaliwa wa Morogoro, lakini nimekulia Dar es Salaam. Nimesomea shule ya msingi Dar es Salaam. Nimemaliza Dar es Salaam hadi elimu yangu ya sekondari. Baada ya kumaliza elimu yangu nikawa nimeanza, yani mimi nilikuwa ni mtu ambaye sio mtu wa kawaida, yani mtu mpole labda kusema hivi, hapana. Nilikuwa ni mtu mgomvi, ni mtu wa kupigana saa zote, mtu wa ngumi, yani tukio utakalolisikia lolote linalohusiana na mtaani limetokea, basi ujue Latifa nimo.
Lazima uwemo.
Yani nipo.
Natoka mkoa mmoja na Mandonga.
Tukio lolote ambalo utakalolisikia kuhusiana na ngumi, ugomvi, iwe umbea, iwe nini, basi ujue Latifa nimo. Na nilikuwa na kundi langu kabisa ambalo mimi linanisikiliza. Yaani nitakachokiongea ujue ndani ya hayo maneno au ndani ya hicho kitu kitakachotokea muda huo lazima Latifa mimi nihusike. Basi imeenda imeenda, unajua binadamu tunaenda tunatakiwa ifikie sehemu tubadilike. Ifikie sehemu maisha mengine yafuate, kwa sababu unafikia umri fulani, labda ulikuwa una miaka 20, 22, 23, inafikia sasa miaka inaendelea miaka 26, 27 na kuendelea. Umri unakuwa umesogea, unatakiwa uwe na watoto, uwe na familia. Sasa watu wakawa wanaongea sana mtaani, bwana huyu Latifa tumemchoka kutokana na mambo yake, vituko vyake, ndoa za watu anagombanisha yeye, maisha ya watu anaingilia yeye, ugomvi yeye. Basi ikawa inaniuma sana kusema kweli. Ikafikia sehemu nikatamani hata nije niolewe. Na shinikizo la wazazi wangu pamoja na majirani wakiwa wanaongea maneno ya hapa na pale.
Kwanza walikuwa wanasemaje kuhusiana na shinikizo?
Yaani aolewe tu, bora hata aolewe kwa sababu yani amekuwa ni too much hapa mtaani, yani yeye haeleweki, hajulikani, yani yupo yupo kwenye utomboi hajulikani. Basi unajua maneno yanapokuwa yanakufikia, afu umri unapokuwa na wewe umesogea, akili nayo saa nyingine inakuwa inafanya kazi. Yale maneno mimi na mimi yakawa yananiuma.
Huwezi kupata mchumba.
Nikawa naumia kwa upande fulani. Sasa huku na kule, basi nikawa nimetafutiwa mchumba. Nilipotafutiwa mchumba ndo huyu Hasani sasa. Huyu Hasani bwana, historia yake ni ndefu. Nilivyotafutiwa mimi yule Hasani, mimi nikawa sikumkubali kwa kweli. Japokuwa nilikuwa na shida ya kuolewa kutokana na mambo yangu, nilipoona yamefikia ilikuwa ni basi tena.
Bora niolewe. Lakini nilivyompata mwanamume alikuwa ni Hasani, kana huyu Hasani kwa kweli ilikuwa ni ngumu kumkubali na kumpenda. Lakini ikawa imeenda imeenda imeenda, kuna kule mabibi mababu kunikalisha chini kunibembeleza, bwana wewe palipofikia uolewe tu, haina jinsi haina budi, lazima uolewe. Basi siku ya ndoa yangu na kumbukumbu zangu, walikuja marafiki zangu kwa sababu tulipanga tupsi kwamba mimi nisiolewe, yani tukifika pale siku ya harusi nifanye hata nini mimi nisiolewe. Lakini huwezi amini, babangu mdogo na babangu walitoka Morogoro, kumbe walikuwa wamekuja na walisoma dua ya kunituliza mimi kwamba mimi nitulie, nifanye nini, nikubali ile ndoa. Basi huwezi amini, siku hiyo sikubisha, sikufanya nini, nikakubaliana na ile ndoa, mimi nikaolewa. Hasa baada ya kuolewa mimi kwenye ile ndoa, kilichofuata huwezi amini ndugu mwandishi, matatizo ya maisha yangu ndipo yalipoanzia. Latifa mimi huko nyuma, baki yangu ya maisha yangu nyuma, nilikuwa ni mtu ambaye nina furaha na maisha yangu yalikuwa yanaendelea muda wote. Ni mtu ambaye nilikuwa na enjoy muda wote, ni wa furaha, nikisikia sehemu fulani pana mziki, Latifa mimi lazima niende. Lakini nilivyoolewa na huyu kaka, maisha yangu ndipo yalipoanza kuvurugika. Maisha yangu yalikuwa ni ya mateso. Yaani tangia hapo nimepitia vikwazo vingi. Familia yangu ndipo ilipoingiliwa na matatizo ya kila aina tangia nilivyompata huyu kaka. Hata wao wenyewe walifikia sehemu walijuta ni kwa nini waliniozesha. Bila kujifahamu, bila kujijua, kumbe nilikuwa nimeolewa kwenye familia ya kichawi. Kwa sababu picha linaanza mara ya kwanza kabisa, kama mnakumbuka au mlikuja mkanifuatiliaga, ndani ya ndoa yangu nilikuja kupata matatizo na mama mmoja ambaye alikuwa ni mama mkwe wa mke alomuoa.
Kina Hasani sasa.
Yaani kakangu alimuoa huyo mama. Sijui hata nisemeni maana hata nashindwa kuelezea. Nadhani ambaye mnafahamu. Yule mama alikuja akaingilia ndoa yangu na mama mkwe wangu pia akalikumbatia hilo swala. Huwezi amini, kwa ajili ya mali mama yangu yule mama Hadija alimwambia atampa mali sijui nini, mambo ya uchawi atamsaidia. Huwezi amini, mama yangu mkwe akawa ameingia kwenye lile swala. Ndo matatizo kwetu yalipoanzia, akawa basi ni matatizo matatizo, ndo yangu ilivyoingiliwa na yule bibi kizee. Yaani kawa ni matatizo hadi watu wakafikia sehemu wananishauri, Latifa, kwani wewe huna wanaume au hujawahi kupata wanaume? Nikawa nawajibu kwamba mimi nampenda mume wangu, kwa sababu ilifikia hatua hadi mimi nilikuwa nampenda, kumbe mimi kumpenda kule ilikuwa pia sio mimi, ni uchawi pia ulikuwa ndani yake. Kwa sababu haiwezekani mtu kikawaida tu, yani leo ndo niwaambie ukweli, kikawaida tu kwa binadamu ambaye anajielewa, mimi nilikuwa sio mwanamke wa kumng'ang'ania yule mwanaume. Lakini kwa ambao wanaamini mpaka dakika hii ambaye nilikuwa namng'ang'ania yule Hasani ni kwa ajili ya dawa na shinikizo, kwa sababu mpaka sasa hivi akili yangu inaenda ikitafakari na kukumbuka haya ninayoyafanya mpaka dakika hii kwamba ni nini na huku nilipoingia nimeingia kwa sababu zipi. Enso siri, mateso ninayopitia mimi mwanamke mwenzenu, mambo niliyoyapitia mimi Latifa ni mazito, yamenifanya nimeshakuwa mtu mzima. Hata mama wa miaka 60 sasa hivi haniwezi kunikuta kwa mawazo au kifikra kwa matatizo jinsi ninayoyapitia mpaka dakika hii.
Ulitambulishwa kwa babako mkwe, baba mkwe wako, yani mnajuana na baba mkwe?
Kwa kweli mimi siku ya ndoa yangu sikumuona baba mkwe. Niliambiwa mamangu mkwe alizaa tu na mtu ambaye mwenyewe bado hajawahi kumlea yule mtoto. Kwa hiyo yani alitokea tu baba wa hiari ndo alokuja mimi akanifungisha ndoa, kwa sababu ndoa kama ndoa huwezi kufunga bila kuwa na baba au mjomba au kaka ile kusimamia ile ndoa. Kwa hiyo nahisi wale walitafuta baba wa hiari. Ni mtu tu wa kawaida ambaye alitafuta tafuta huko, anajua maana tangia nilivyooana na mume wangu hata huyo baba wa hiari alokuja kwenye ndoa yangu sikuwahi kumuona. Ina maana alikuwa baba wa mchongo.
Umewahi kuulizia labda wakwambie huyo babako mkwe yuko wapi?
Kwa kweli sijawahi kujua mpaka leo. Nahisi mimi yule mtoto hata ni wa majini. Kwa haya maisha ninayoyaona mpaka dakika hii, yani jinsi ninavyoona yule mama mkwe wangu mpaka anavyoingia kwenye Freemason, hata yule mtoto kampata kwenye njia za Kifreemason. Na ndio maana hata mimi mtoto niliyemzaa, mimi nasema ile ni karama ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yule mtoto mimba nilibeba miezi 11.
Ndani ya ile mimba miezi 11 ambayo mimi nimebeba ile mimba, nilihangaika sana na baba yangu akiwemo kunihangaikia mpaka nimempata yule mtoto. Kwa yule mtoto nimempata, na siku nilompata nikatakiwa nimsomee hakika, sisi Waislamu tunaita hakika. Kwa hiyo akawa amesomewa, mashallah. Kwa hiyo haya mengine yanomkuta, ndio maana unakuta amemshindwa yule mtoto, na ndio maana alimfanyia kile alichomfanyia, akammezesha sijui kwenye lile joka, akamshindwa yule mtoto, ikabidi ateme, kwa sababu yule mtoto tayari ana makarama ya Mwenyezi Mungu.
Watemwa yeye pamoja na baba yake.
Huyo baba yake mimi sijui, kwa kifupi mimi kwa kweli kuhusiana na mume wangu mpaka sasa hivi sijui na wala sitaki kujua.
Kwa yule mtoto alipotemwa, alisema ametemwa pamoja na baba yake. Wewe yule mtoto ulienda kumpata?
Kutokana na masharti ambayo mama mkwe wangu mimi aliyatuma siku ambayo kabla ya kwenda kumninili yule mtoto, kumtema yule mtoto, masharti mama mkwe wangu alimtuma jirani yetu aje aniletee yale masharti kwamba mimi niwe mpole, nisije nikaongea na kuropoka masuala yoyote yale ya kuhusiana na mwanangu, kwa sababu mwanangu yeye anajua alipo. Na nikiropoka atakao nikuta nisitegemee kwamba nitakaa nimuone tena mwanangu. Alafu kingine nikae pale pale kwangu, nisije nikasogea eneo la tukio la siku hiyo ambayo mtoto atatakiwa kutemwa. Kwa hiyo mimi mtoto wangu nitaletewa tu kama kwa njia ya kawaida, ila mimi sitakiwi kushuhudia. Na mimi kanibidi nifanye hivyo kutokana na namhitaji mwanangu, na mimi ile ndo faraja yangu na matatizo ambayo nilikuwa nayapitia kuhusiana na yule mtoto. Nilikuwa na maisha yangu mazuri tu, mpaka sasa hivi na maisha ya shida na maisha magumu, nahangaika na dunia. Kwa kweli nikaona tu ni bora nivumilie, nisubirie hapo mpaka atakapomleta mwanangu.
Na kweli
Kuhusiana na yule mtoto, labda kuhusiana na swala la kusema ni alitokaje, alifanyaje, kwa kweli sikuweza kushuhudia. Na kuhusiana hata kama na Hasani, kama siku hiyo naye alikuwa anatolewa pamoja na huyo mwanae, kwa kweli sikushuhudia. Sijui kuhusiana na mume wangu. Mimi nilichoona ni mwanangu tu nililetewa na huyo huyo jirani ambaye alilifikishiwa huo ujumbe. Kwa hiyo ina maana hata yule jirani naye pia ana mahusiano na yule mama mkwe wangu yanayohusiana na ushirikina.
Okay, inawezekana labda ilikuwaje kwaje? Ilikuwa ni mchana usiku kuletewa mtoto?
Yaani nilivyoletewa mtoto ilikuwa ni mida ya jioni, majira ya saa 12.
Nakumbuka siku moja tumewahi kukutana ukalalamika kwamba mtoto alikuwa mchafu sana, amemezwa na uteute wa nyoka. Ina maana huyo jirani alimshikaje mpaka anamleta?
Ndio maana nikakwambiaje, hata yule jirani mwenyewe inaonekana ana nguvu za kishirikina, kwa sababu pia yeye kama mtu wa kawaida kama mimi nisingeweza kumshika mtoto kama yule. Ningeogopa, sema mimi kwa sababu ni mzazi. Umenielewa? Lakini kwa yeye kama alikuwa hana zile chembe chembe za ushirikina asingeweza. Ina maana hata yeye anahusika, sababu mbona hakupewa mtu mwingine akapewa yeye, yeye ambaye aliniletea mimi ujumbe ndio kapewa yule mtoto mimi aniletee.
Okay. Baada ya kutemwa sasa mtoto kwa sasa hivi unamlindaje? Na ulituambia sijui hajaenda shule muda gani, vipi amesharudi?
Kusema ukweli mwanangu, yani hapa palipofikia natamani hata nikakae nje ya shule. Yaani nje ya lile darasa analosoma mwanangu, nikae tu nimsubiri akitoka pale, nimshike mkono, nirudi na mwanangu nyumbani. Kwa sababu palipofikia ni pazito mpaka unaogopa mtu. Lakini kwa karama za Mwenyezi Mungu mimi sina la kufanya, sababu mtoto ni lazima aende shule. Ninachokifanya mimi anaenda shule na muandaa. Ikifika mida ya kwenda kumchukua mimi basi naenda, kwa sababu nishawaachia walimu maagizo, bwana huyu asitoke bila ruksa yangu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Siku hizi mnaenda kwa ruhusa kwamba jamani mtoto asiondoke hata akiruhusiwa mpaka mimi niwe.
Yani ndio kinachofuata. Mtoto hawezi kuruhusiwa mpaka mimi mwenyewe niwe nimefika eneo la tukio.
Unamlinda sana mwanao.
Namlinda, nitafanyaje sasa? Na mimi ndo faraja yangu mpaka dakika hii. Mateso niliyoyapitia ndo hayo ndugu zangu. Kuhusiana na hii familia sina cha kuhadisia, na mengi tena zaidi ya hayo. Sema kwa leo, yani siwezi kuongea yote kwa siku moja, ila ni mengi mengi mno kuhusiana na hii familia. Najuta, ni bora ningekaa na kudanga kwangu maisha yangu hivyo hivyo kuliko nililoyatafuta ya kuyatafuta kusikiliza maneno ya majirani na maneno ya mama yangu na baba yangu kwamba kulikofikia unatakiwa uishi na mwanaume. Nimeenda kuyavaa mambo ambayo sio.
Okay. Kuna watu wao wanaongea sana, Latifa kwa nini hakuchunguza kwanza kabla ya kuingia kwenye ndoa?
Labda kwa nini hujafanya uchunguzi wa maana ujue familia hii imetokaje, historia yake nini?
Kutokana na umri ulikuwa ushaenda kama hivyo ninavyokuambia, miaka 20, 20 na ngapi huko umri ulikuwa ushaenda. Na maneno ya majirani na baba yangu jinsi walivyokuwa wanaongea. Kwa kweli sikuwa na pumzi hata kusema nimchunguze yule kaka au familia yake. Nikaona tu ni bora niolewe. Basi kwa hiyo mimi kusema nimechunguza, kusema kweli sikuichunguza ile familia wala sijui kwa undani wa aina yoyote ile. Kwa hiyo ni undani nimekuja kuufahamu baada ya kuingia katika hii familia. Lakini kabla ya pale sikuwa nafahamu chochote.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante pia.